Madaktari katika hospitali ya matibabu maalum ya Lodwar wameshutumiwa na familia ya mgonjwa mmoja ambaye amekuwa akipokea matibabu katika hospitali hiyo. Hii ni baada ya madaktari hao kumtibu ugonjwa ambao hakuwa akiugua. Kulingana na mamaye mgonjwa Alice Tukul, mwanawe sasa ana uvimbe kwenye masikio, jambo ambalo limemfanya atafute matibabu maalum.
Anapima kwa hospitali ati nasema sio TB, ati ni mgonjwa ngine, ati na ni kansa.
Uchunguzi uliofanyiwa damu yake baadaye ulibainisha kwamba mwanamume huyo hakuwa akiugua ugonjwa wa kifua kikuu, bali alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, mmoja wa wasimamizi wa hospitali hiyo alipinga madai ya utepetevu kazini, akisema mamaye mgonjwa huyo hajakuwepo kwa muda.
This patient came and then went back home because the mother claims that she is a single mother. She had gone to attend to her household chores at Katilu, which happens to be 100 kilometers away. So when she disappeared, we have again to trace using community health volunteers, other structures laid by down by the MOH to see how best we can trace and bring her back.
Watu wa viongozi kadhaa wa kidini wametoa wito kwa serikali na wataalamu matibabu wakague vifaa vya matibabu vya hospitali hiyo ili kuepusha mizozo zaidi.
Ni kosa kwa madaktari hapa Lodwar Teaching and Referral Hospital, kwa sababu kama wangegundua ile ugonjwa kwa ile stage 1 ambayo ilikuwa, kijana ingekuwa rahisi kutibiwa.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.